Hapa na wanahabari wengi, na leo mmeongezeka idadi kubwa sana baada ya mkubwa kufa. Hongereni sana kujaa.
Baada
Baada ya mkubwa kufa, hongereni sana.
kwa nini mmekufa sasa?
Tulikuwa tumetoka kufa. Tumetoka kufa, tumekufa, ndio mmejaa. Kwa hiyo hongereni kwa hilo.
Mechi ya tatu mfululizo baada ya Azam FC kuonesha njia, aliyefuata alikuwa Tabora kwenye michuano ya kimataifa Al Hilal naye pia kaonesha njia yake.
Ndio.
Young Africans wanapoteza mara ya tatu mfululizo. Kuna nini kwa Young Africans?
Kiukweli ni mwenendo mbaya. Ni mwenendo ambao hautupi nguvu sisi wana Yanga. Mwenendo ambao unatufanya tuwe na imani ndogo na sisi mashabiki. Lakini ndio hali ya mchezo, ndio hali ya mpira. Matokeo kama hayo yanakuwepo. Ukizoea kushinda siku zote ujue kuna kufunga. Ukijua kupiga ujue kuna kupigwa. Kwa hiyo ni matokeo ya kawaida, isipokuwa mfululizo wa matokeo haya hayatufurahishi.
Mechi ya tatu mfululizo Young Africans, mna kitu gani hasa ambacho mnakipitia? Ikiwa kama mashabiki mnaona changamoto iko wapi?
Neno kupitia mimi nakataa, ni changamoto ya mchezo. Kwamba changamoto yoyote kwa sababu mwalimu ameondoka. Unajua mwalimu ni mpya. Mimi niliamini kwa mechi ya jana na Sudani ya juzi, kwa maana ya juzi, niamini kwamba wachezaji ndio wangebeba mwalimu. Kwa sababu mwalimu wao haifahamu timu kwa nguvu na mashindano ni mara ya kwanza anacheza. Kwa hiyo niliamini wachezaji wangeweza kumbeba mwalimu. Lakini kwa sababu haikuweza kufanyika hivyo, matokeo yalitokea ndio kama ulivyosikia, ni hali ya mchezo, tumepokea kama wana Yanga.
Baada ya matokeo hayo, mnaiona Young Africans kufuzu katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Yes. Bado Yanga ina nafasi kubwa sana kwa sababu ni mchezo wa kwanza na sisi tuna imani kubwa na timu yetu. Haya yaliyotokea ni makosa madogo madogo. Wewe umeniuliza mechi tatu mfululizo. Kwa kuna ligi, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa tuko mashindano ya klabu bingwa. Mashindano ambayo ya kutanisha mabingwa wa nchi ambayo ina mipango mingi zaidi. Kwa hiyo tuna imani kabisa approach inayofuata, mwalimu wetu ameona sehemu gani alikosea, benchi la ufundi limeona, na sisi tuna imani kama mashabiki. Na nimefurahi sana mashabiki hapa jinsi ambavyo tumejitokeza. Kwamba kwa eneo la mashabiki kujitokeza kuipa support timu na timu imeona. Kwa hiyo benchi la ufundi, mwalimu na viongozi kuhakikisha wanawapa na Yanga kile ambacho stahili kupata.
Miongoni mwa kauli za Ally Kamwe alizungumza, ikifika mechi ya tano kwa upande wa Simba watakwenda kupoteza, na hiyo ilionekana dhahiri dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Akarudi akawaambia, sisi tumepoteza mchezo wa tano, lakini nyie tunawapa mechi tano, lazima mtapoteza.
Ndio. Sawa.
Hii ni mechi ya tatu. Kile alichokiongea kiona bado kinalipa kwa upande wa Young Africans na kinaendelea kuwapa wasiwasi na ile kauli yake.
Siku zote kauli zinaumba. Kauli inaumba. Kama aliongea vile akatokea yale, wajua nini kiliumbwa najua wao. Na wao kama wameongea hiyo na kauli zile wameongea wao zinaumba. Ikitokea basi familia wameweza kutabiri. Lakini tuna imani kabisa kwa kikosi chetu hapa ya jana ndiyo kikomo. Hutosikia Yanga na mchezo tena, hutosikia, ukisikia njoo hapa tena. Na kufahamisha.
Yanga
Hutosikia Yanga inapoteza mchezo tena kwa sasa hivi. Hutosikia tena. Ukisikia njoo hapa tena.
Yanga hii
Tuna imani kabisa. Michezo iliyopoteza hii hapa imetuonesha wapi kuna makosa, wapi kuna matatizo. Benchi la ufundi, viongozi na wachezaji wameshakaa chini, na ninashukuru sana viongozi wameongea kwao, na baadhi ya wachezaji wametuomba radhi wana Yanga kwa sababu wanajua wana Yanga hatujazoea shida, tumezoea kufurahi. Sawa bwana. Kwa hiyo nina imani kabisa kuanzia hapa tutakwenda vizuri.
Alisema mechi tano, lakini hii mnaenda kucheza dhidi ya Namungo ni mechi ya nne.
Aliongea kwa shirikisho hili klabu bingwa, mimi nakufahamisha hivyo, tunakwenda hii habari ishakwisha.
Jana umewaona, lakini wenyewe wanajiita wenye nchi nyama
Nani? Wananchi na nani? Sisi tufanya uchaguzi jana. Jana kuna uchaguzi wa nchi. Kwa hiyo sijui mimi sijaona. Wewe umeona?
Amkuona wanatakata.
Mimi sijaona. Wewe niambie wewe umefanyaje? Mimi sijaona.
Jana wamecheza kombe la shirikisho barani Afrika, wameshinda goli 1-0 dhidi ya Bravos. Lakini labda nyinyi mkiwa kama mashabiki wa Young Africans mlichokiombea kwa wapinzani wenu hatimaye hakikwenda vile ambavyo mlivyokuwa mkitaka.
Sina maoni kwa sababu nilikuwa na uchaguzi. Sina maoni kwa na uchaguzi jana. Sijaona chochote. Sijaona chochote. Kwa hiyo kama umeona wewe hongera kwa kuona.
Mjaona kabisa
Mimi sijaona. Mimi ndio naambia matokeo, mimi sijui.
Muongo.
Mimi sijaona. Wewe ni lingine tu.
Pedro Fernandez Mavambo,
Sijamuona. Mimi na Fernando nakumbuka Mavambo alikuwa mechi ya Yanga na Simba. Nilimuona. Basi kama ulimuona haya, matokeo yake uliyaona. Kijana sikumuona, sikupata bahati.
hata zile za pin pin kamera kusikia kwa majirani
Jana yaani sijalala nyumbani unajua mpaka leo. Sijamkia nyumbani. Kwa sina matokeo yote jana mimi. Ya juzi ninayo.
Ndio.
Kituo kinachofuata katika ligi kuu Tanzania bara ni dhidi ya Namungo.
Ndio.
Mmetoka kupoteza michezo miwili mfululizo ya michuano ya ligi, lakini mnakwenda katika mchezo wa tatu. Kitu gani haswa mnakwenda nao lihali Namungo na wenyewe wanazihitaji alama tatu kwa ajili ya kujitengenezea mazingira mazuri kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara?
Sasa ni mchezo mzuri, mchezo mgumu, mchezo wa marathon. Kama unavyojua ligi ni marathon. Kwa hiyo tunakwenda tumejipanga vizuri kuondoa makosa ambayo tuliyafanya katika ligi mechi mbili zilizopita. Kwa hiyo tuna imani kubwa tunakuta matokeo.
Namungo na wenyewe wanawaambia karibuni.
Swako kwao. Mgeni anakaribishwa, alama sio karibuni. Sio ndio tunakuja kwenu. Tunakwenda kwenye mechi, tunategemea matokeo mazuri. Penda tu muhimu.
Kama ikatokea Young Africans akipoteza tena mchezo mwingine wa tatu kwenye ligi kuu Tanzania bara, shida mnadhani itakuwa iko wapi? Maana mashabiki wengi badala ya mchezo wa Al Hilal walisema Engineer Hersi afukuzwe, aondoke.
Neno kama ni mfano. Kama haipo, kama ikishinda wanasema nini? Neno kama kwenye tumetumia kama tukifungwa. Kama tukishinda wanasemaje? Kwa hiyo kama ifute twende pointi nyingine.
Ndio hivyo sasa wanazungumza engineer, watu wanataka engineer aondoke.
Neno kama haipo, nishakujibu. Kwangu nakwenda na ushindi.
Engineer watu wanataka aondoke. Engineer achie ngazi. Mashabiki wa Young Africans badala ya kupoteza dhidi ya Al Hilal walisema kwamba engineer aachie ngazi kwa sababu maamuzi yake hayana umuhimu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Sababu ni kumuondoa Gamondi katika michezo miwili.
Sio kila anayevaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga. Sio kila anayesemea Yanga ni mwana Yanga. Engineer Hersi amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika Yanga hii. Kwa hiyo wote wote wenye nia njema na Yanga, Engineer Hersi tunachofanya ni kumshauri tu aendelee kushikilia bomba aliposhika, kukaza nati inayolegea, kuhakikisha Yanga inasimama pale malengo yake yanatimia. Engineer malengo yake Yanga hii kama sio nusu finali klabu bingwa iwe kwenye finali. Ndio malengo ya engineer.
Mnaiona Yanga hiyo?
Tunaiona kabisa. Mechi ya kwanza bro. Mechi ya kwanza watu wengine wametoa sare kwao, wengine wamefungwa kwao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika mchezo. Ni mechi ambayo inakuwa na tension kubwa, lakini tuna imani kabisa katika klabu bingwa tumejipanga vizuri. Haya makosa yaliyojitokeza mechi ya kwanza sitayafuta.
Salumu, nikikuuliza kitu ambacho kilichomfanya Mwalimu Mikael Gamondi kuondoka ndani ya Young Africans, mkiwa kama mashabiki mnaweza mkakigundua mpaka leo sababu ipi ambayo ilimuondoa Mwalimu Mikael Gamondi?
Ni swala la uongozi, no comment. Swala la uongozi, no comment.
Kwa hiyo hata nyinyi mashabiki pia mjui.
No comment. No comment.
Amuone kama vitu vinafanyika havifanyiki, vinafanyika kiholela tu bila nyinyi kupewa taarifa wenye nchi.
Shabiki anahitaji timu yake ipate matokeo. Kama timu yake inapata matokeo, shabiki yeye ni timu ya Yanga. Shabiki hapo kwa ajili ya kocha, shabiki hapo kwa ajili ya timu. Kama Yanga anafanya vizuri, ndio shabiki nafasi yake kufurahi. Kwa hiyo kama Yanga haifanye vizuri, kocha yeye ndio afanye vizuri. Uongozi utajua umweka yeye. Sisi tutalaumu kama Yanga haifanye vizuri, kama jinsi ambavyo tunalaumu sasa hivi. Kwamba Yanga haifanye vizuri. Kwa nini haifanyi vizuri? Tuma engineer, hapa kuna kasoro. Hebu angalia, kaa chini na ndugu zako, hebu angalia shida iko wapi. Sisi wana Yanga tunakosa furaha. Maumivu tunapata sisi ni makubwa mno. Yanga ni ya mashabiki. Yanga ni wananchi na wanachama. Sio kocha. Kocha amekuja kuondoka. Kama unaona kuna kasoro, kocha aondoke. Mwalimu amekuja Mjerumani, tumpe nafasi.
Kwa hiyo mashabiki mna haki ya kupata furaha, lakini wanachama hamna haki ya kujua kitu gani kinachoendelea kwenye timu yenu.
Hatuna haja.
Sasa muone kama mnanyimwa haki.
Tunachohitaji.
Amuone kama mnanyimwa haki.
Nasema hivi, tumekupa nafasi ya kusimamia Yanga hii. Tunaamini wewe na mipango yako utafanya Yanga iwe na furaha. Kwa hiyo kama Yanga ina furaha wakati wote, sisi tunangoja wewe uongozi wako unatufaa. Wewe kusimamia kwako kuna mantiki. Ndio maana tunasema hivi, hatumlaumu GSM. Tunachomkumbusha GSM, Bwana Hersi, sawa, yuko pale. Hebu afikishe yale makosa yanayofanyika, kama naye anayaona, maumivu anayapata, yeye ni miongoni mwetu. Atutafutie furaha na Yanga. Tunachohitaji hicho tu basi.
Kwa hiyo kwa mechi hizi tatu mfululizo mnapata tabia namna gani kutoka kwa wapinzani?
Tabu naipata sababu sijazia shida kama nilivyokuambia. Jirani anaongea sana jirani. Jirani anajikuta anaandaa sherehe ya watu sio ya kwake, anasherekea tu. Kwa hiyo vitu sisi hatujavizoea. Ndio maana tumesema kodi yake jirani tunayo sisi. Kodi ya jirani tunayo sisi. Na ndio maana hana furaha. Furaha yetu sisi kumpiga jirani. Yeye furaha yake yeye sisi kulambishwa sukari na watu wengine. Kwa hiyo hana nafasi hiyo. Kwa kodi yake sisi tunayo, yetu sisi hana. Hilo sisi ndio furaha yetu kubwa.
Lakini kuna timu zingine wanazo kodi zenu.
Timu zingine kama zipi? Wana wamezipata.
Na Tabora.
Wamezipata. Family life. Wacha zitumie, lakini sio mnyama.
Ukiambiwa utofautishe ubora wa Pin-Pin Camara na Djigui Diarra kwa mechi ambazo zimeshachezwa mpaka hivi sasa,
Mechi moja moja. Ukumbuke kila bingwa shirikisho. Mpaka hapo no comment. Bingwa unamfahamu.
Fundi namfahamu.
Magoli lakini jana tumeona apigwa matobo.
Sawa, magoli ya nani na nani? Sawa, kwa hiyo tobo hajapigwa tobo. Wewe hajapigwa tobo? Hajapigwa tobo? Hajapigwa tobo?
Bwana na hasira.
Hajapigwa tobo?
Kamara amepigwa tobo
Nasema hivi, tobo sehemu gani? Na miguu ya mkono?
la miguuni
Punguza
Kafungwa.
kwenye klabu bingwa barani Afrika.
hasira.
Kafungwa, kafungwa. Shida iko wapi?
Ahmed Ally anasema mmeifedhesha nchi.
Ahmed Ally nani katika nchi hii? Nani? Kombe analocheza hela kinadaka kwa vitunguu nje.
Mmeifedhesha nchi.
Ama hakuna.
Mmeitia aibu.
Nasema hivi. Ahmed Ally kama ananisikia na alikuja session hapa. Atambue anacheza mashindano ambayo wao waliita loser. Hii ni klabu bingwa. Mipango ya klabu bingwa hana yeye. Sisi kwa aliko yeye, sisi tumefika finali. Kwa hiyo apange mipango yake ya huko. Sisi tunahitaji klabu bingwa yetu kuitendea haki. Habari ya Amerika 80 sisi haituhusu. We are Yanga. Sisi ni Yanga na Yanga the best.
Katika mchezo uliomalizika kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal, Ibenge alizungumza na kusema ya kwamba Young Africans ina upungufu wa swala zima la umaliziaji. Na Young Africans waliingia sokoni kwenda kumtafuta Prince Mpumelelo Dube kwa ajili ya kwenda kufiksi lile pengo la Fiston Kalala Mayele. Dube yule mliomteka kwa Azam FC, mnaona anawapa furaha katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lihali Ibenge amesema kuna upungufu pale.
Hapo nitulie kidogo. Ibenge ni kocha mkubwa sana katika Afrika. Kocha mzoefu, kocha ana uwezo mkubwa sana kusoma timu pinzani. Alichokiona yeye, maoni yake, na kwa sababu amepata matokeo. Kama tungemfunga, haya asingezungumza. Ila kwa sababu ametufunga na tumekuwa na kazi ngumu sana tukutana na Ibenge sisi. Na si Ibenge peke yake. Sudan kwa ujumla tu wale halali. Sisi muda mrefu hata nyuma ukiangalia historia yetu, hatupati matokeo mazuri kwake. Mara nyingi ametufunga. Kwa hiyo namheshimu Mwalimu Ibenge, maoni yake tutafanyia kazi, ni hivyo tu. Mwalimu mkubwa. Ndio.
Mnaona sasa Dube anawalipa
Dube mpaka sasa hajatulipa bado. Kiukweli Dube hajatulipa bado, na hata mimi nashangaa na kwa miongoni mwa watu ambao wanashangaa. Tulimpa mechi tukasema tumpe wazi mechi mbili. Mechi mbili kubwa tumempa. Mechi ya Tabora tukamwambia si Dube dai kafunge, ameshindwa. Hii ya kimataifa tumempa, ameshindwa. Nafikiri sasa ni swali lilikuwa gumu sana kulizungumzia. No comment. Yeah.
sasa hivi watolewe kwa mkopo.
Kwa sababu no comment kwa Dube kwanza. Hatuache kwanza. Hatuache kwanza. Ushauri kwanza mwalimu amwache muda apumzike japo mechi mbili tatu apumzike kwanza. Aziz Ki, Dube, hebu apumzike kwanza. Mwalimu apumzike kwanza. Tumeshaona apumzike kwanza.
Na nani?
Dube, Aziz Ki wapumzike kwanza. Japo mechi tatu apumzike kwanza. Japo mechi tatu apumzike. Sio wachezaji wabaya. Sio wachezaji wabaya.
Amkioni kile anachowapa uwanjani.
Yeye sisi tushamuona Aziz Ki yule.
Ongea ukweli.
Aliyetoka alikuja Dar es Salaam, alikuja Yanga Afrika, Aziz Ki wa mashuti, hatujamuona. Aziz Ki wa mipango mingi uwanjani, wa hamasa nyingi uwanjani, hatujamuona. Sisemi kwa mabaya. Aziz Ki mchezaji mzuri. Tumpe muda apumzike, labda misuli itakaa vizuri. Tumpe nafasi kwanza apumzike.
Neno lako la mwisho kwa
Makolo, Hawa makolo tusiumbishwe maneno yao, tuyaache, tusisikilize. Viongozi tusimame kwa mstari wetu. Yanga yetu ni bora zaidi. Yanga yetu ni imara zaidi.
taweza kweli
Kuweza mara ngapi?
kwa Waarabu.
Wewe upo hapo. Karibu sana. Asante bwana.